Mtume, kuna muujiza hapa.
Miujiza imetokea kila mahali. Nini imetokea?
Baba hapa kwa muda wa miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Yuko wapi?
Huyu huku mtume.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi ameweza kutembea.
Yuko wapi?
Upande wako wa kushoto hapo.
Kushoto.
Ndio hapo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Wengine wako kule nyuma. Tembea, njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Miujiza imetendeka kule nyuma.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Baba hapo kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea, alikuwa na stroke.
Alikuwa anatumia magongo mawili.
Alikuwa anatembea kwa magongo mawili na leo alifika hapa na magongo mawili.
Nini imetokea?
Mara baada ya maombi baba anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi. Chukua hatua hiyo, ni ushindi baba. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza huku nje.
Nini imetokea?
Bibi hapa anasema kwa miezi 8 alikuwa anatembelea gongo.
Miezi 8.
Ndiyo mtume, lakini mara baada ya maombi Magongo.
anatembelea gongo magongo. Aha.
Baada ya maombi sasa hivi amenyanyua magongo, anatembea mwenyewe.
Mnaweza mkamuona mama hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Magongo mawili. Ninaona kule nyuma kuna watu wameinua magongo yao.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Huku mkono wako wa kushoto, kijana huyu kwa muda wa miaka 2 miguu yake ilikuwa misuli na kaza. Alikuwa hawezi kabisa kutembea mwenyewe mpaka ndugu zake wamshikilie.
Aha.
Na hata leo ndugu zake wamekuja wakiwa wamemshikilia.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi anasema misuli imeachia na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Pigia Yesu makofi tena. Nini imetokea?
Kaka hapa kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Mara baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi, njoo. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya kijana. Popote ulipo umepokea muujiza na uponyaji.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu kijana ametokea Mbeya na ana wiki 3 alikuwa ni kichaa kabisa.
Kichaa?
Kichaa kabisa, amefungwa kamba, hajitambui.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi ni mzima na anatambua mpaka jina lake.
Pigia Yesu makofi. Anaitwa nani? Leta mic hapa. Nani mtenda miujiza? Unaitwa nani?
Naitwa Rafael Living Mwakatembo.
Amen. Pigia Yesu makofi. Simama hapo. Nani amekuja naye huyu? Njoo mliokuja naye.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa alikuwa na uvimbe tangu mwaka 2008, ni miaka 13 takriban.
Ndio.
Mara baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa ndani ya kizazi na upande mmoja wa kushoto.
Ulikuwa unaushika?
Ndio.
Tafuta.
Hamna kabisa.
Nani amekuponya?
Na nilikuwa naumwa sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema mtoto wake miezi 11 alikuwa hanyonyi ziwa lake.
Miezi 11.
Ndio mtume, maziwa alikuwa hayatoki kabisa.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mama analia, anashangaa kwamba maziwa yameanza kutoka na mtoto ananyonya.
Yuko wapi? Ananyonya sasa.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Mama, mama, mtoto alikuwa hanyonyi?
Ndio, alikuwa hanyonyi.
Miezi mingapi?
11.
Hanyonyi. Nini kimetokea sasa?
Sasa ananyonya.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine huu hapa.
Nini kimetokea?
Kaka mmoja ndani ya mwaka mmoja na miezi 9 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hilo gongo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya sasa hivi maombi ameweza kutoka kule nyuma anatembea mwenyewe bila gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, usilie tena. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu kaka tangu mwaka jana mwezi wa 5 alipata ajali akawa anatumia ili gongo. Lakini mara baada ya maombi ametokea kule nyuma akiweza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Mama hapa alikuwa asikii kwa miaka 9.
Alikuwa asikii?
Alikuwa asikii 9.
miaka Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi mama anakusikia vizuri sasa.
Nani amekuja naye?
Amekuja na mtoto wake.
Alikuwa asikii?
Ndio, 9.
miaka 9. Nani amemponya sasa?
Yesu Kristo wa Nazareth.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa miezi 2 alikuwa amepata stroke. Mara baada ya maombi sasa anatembea.
Alikuwa hawezi kutembea?
Alikuwa hawezi kabisa, analala.
Amekuja na nani?
Amekuja na binti yake hapa.
Ulimshikaje binti? Mshike ulivyomshika. Mmekuja hivyo. Mwachie sasa atembee. Tembea mama.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba anasema kwa muda wa miaka 2 misuli yake pia ilikuwa inakaza na alikuwa hawezi kutembea vizuri pasipo ile gongo, lakini mara baada ya maombi sasa hivi anatembea mwenyewe mtume.
Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 5 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe na ametokea Dodoma, lakini mara baada ya maombi anashika sehemu yenye uvimbe umetoweka mtume.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Njoo. Wapewe viti pale mara moja. Wasaidie. Brother, mwinue. Ulikuwa unatumiaje hii gongo? Tuonyeshe. Ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unatembeleaje? Tuonyeshe. Ulivyokuwa unatembelea tuonyeshe. Tembea ulivyokuwa unatembelea. Umekuja hivyo. Tembea ulivyokuwa unatembea. Tembea na hiko. Ndio umekuja hivyo. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Umeniponya. Tupa hiyo gongo. Tembea. Pigia Yesu makofi. Kaa pale. Mama, ulikuwa unatumia haya? Haya, tuonyeshe ulikuwa unatumia. Umekuja hivyo? Umekuja na nani?
Nimekuja na mjukuu wangu na ndio alikuwa ananileta kila wakati.
Alikuwa anakuleta siku zote.
Toka mwezi wa 4 ananileta hapa.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Umeniponya.
Umeniponya.
Leta hizo. Haya, niangalie hapa.
Nisaidie na
Niangalie hapa kwanza. Shika hii, tupa pale. Tembea, tembea, tembea. Haleluya, uwe na amani, uwe na amani. Amen. Baba, asante kumponya mwanamke huyu.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa anatoka Geita, anasema kwa muda wa miaka 21 alikuwa na uvimbe sehemu yake ya kushoto kwenye mirija ya uzazi, na alikuwa anaugusa, alikuwa anapata maumivu makali.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi tu anaugusa ule uvimbe haupo, na yale maumivu haupo, yale maumivu hayasikii kabisa.
Haupo. Mama, tafuta uvimbe. Umeenda wapi?
Yaani sikii kwa kweli.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa ameletwa na ndugu zake wawili wakiwa hawawezi kabisa kutembea.
Yuko wapi?
Hapa mtume, hema la wagonjwa.
Aha.
Anasema walipofika walienda pale katika godoro na mama kawa amelala kabisa.
Walimshikilia.
Ndiyo mtume, wawili. Lakini sasa hivi baada ya maombi wanashangaa ndugu yao anatembea bila hata kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi. Nani amekuja naye?
Wako hapa.
Huyo analia kwa nini? Ni nani yako huyo?
Tunamshukuru Mungu ametendea dada yangu.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndiyo mtume.
Mmekuja mmembeba.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea saizi?
Baada ya maombi tunashangaa amesimama anatembea anakuja huku mbele.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa dada. Njoo naye hapa. Nani mtenda miujiza? Malizia pale.
Mwingine hapa. Kijana hapa kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea, alipata shida ya mguu.
Ndio. Aha.
Mara baada ya maombi sasa anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Na
Apostle, muujiza hapa.
nini imetokea?
Mama ndani ya miaka 4 ametoka Morogoro, alikuwa hawezi kutembea kabisa. Amekuja na ndugu zake miaka 4 mtume.
Miaka 4 kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro amekuja na ndugu zake walikuwa wamembeba, lakini sasa hivi mara baada ya maombi ameweza kutembea mwenyewe kutoka kule nyuma mpaka hapa.
Ndio. Tembea mama, pigia Yesu makofi. Wako
Apostle, watu waliokuwa wamelala katika magodoro wanaendelea kunyanyuka.
wanaendelea kusimama
Ndiyo mtume, mama hapa na yeye miezi 6 alikuwa ni wa kulala tu.
kwenye godoro.
Ndiyo, na leo alikuwa amelala pale katika hema la wagonjwa.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea, ndugu zake wanashangaa.
Pigia Yesu makofi. Njoo na ndugu zake hapa. Huyu ndio alikuja na nani? Na wewe ni dadake.
Na mimi. Ndiyo.
Mlimbeba na nani? Yuko wapi mliyembeba naye?
Yuko hapo chini shangazi Mary njoo.
Muite, muite, muite. Na huyu alikuwa naye atembei. Njoo hapa na wewe. Umetoka wapi?
Ya Morogoro.
Morogoro. Simama hapa. Huyu alikuwa atembei, huyu alikuwa atembei. Wewe umetoka wapi?
Mimi naitwa Witness.
Umetoka wapi?
Nimetokea Tabora.
Waliokuja na witness waje hapa haraka. Na waliokuja na huyu wa Morogoro waje hapa haraka. Na waliokuja na huyu anaitwa nani?
Sabela.
Sabela waje hapa haraka. Waliokuja na huyu wako wapi? Njoo. Na wewe ni huyu, wewe ni yule. Kana uliyekuja naye. Wewe wako wapi waliokuja na wewe?
Wewe ndio umekuja na watu wawili.
Ndio.
Walikuwa watembei?
Hawatembei.
Nani aliwabeba?
Mimi mwenyewe.
Uliwabebaje peke yako?
Nilikuja na bajaji.
Majaji.
Ndio.
Sasa nini kimetokea? Wote wametembea.
Wote wametembea. Namshukuru Mungu.
Umefurahi wewe?
Nimefurahi sana.
Wewe umefurahi?
Nimefurahi sana.
Haya, tembeeni mnifuate. Haleluya! Huyu anakimbia. Na wewe kimbia basi. Kimbizaneni. Haleluya. Baba, asante kwa uponyaji. Umefurahi?
Asante Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni Oswald.
Haya, na wewe pokea. Haleluya. Huyu ulikuja na nani? Yuko wapi mliyembeba naye?
Huyu mimi ndo nilomshika.
Ulimshikaje? Alikuwa hatembei kabisa.
Ndio.
Mlikuwa mnatembeaje?
Nilikuwa natembea naye hivi.
Wewe ndio umekuja naye?
Ndio.
Kwa ukafika pale ukamlaza?
Ndio.
Nini kimetokea?
Baada ya maombezi amesimama na kutembea, amekuja huku mbele.
Haya, nifuate mimi, umepona. Fanya hivi. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Pokea na wewe popote ulipo. Umepona. Umefunguliwa kijana. Umefunguliwa. Nyinyi wote mmepona, simama. Kama unasikiliza shetani mapepo yake na hisia zake utakaa, lakini kama unanisikiliza mimi mtumishi wa Mungu, simama. Kulia ni kumwimbia shetani wimbo, kuamini ni kushukuru, kushukuru ni kuamini. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Baba, nakushukuru kwa upendo wako juu ya watoto wako.
Father, thank you for your love of your children.
Na wabariki.
I bless them.
Sema nimepona.
Say, I'm healed.
Sema ee Mungu nakushukuru kwa sababu unanipenda.
Say, oh Lord, I thank you because you love me.
Umeniponya.
You have healed me.
Umenifungua.
You have delivered me.
Na adui ameshindwa.
And the enemy is defeated.
Umepokea uponyaji, umefunguliwa. Atukuzwe Mungu aliyekuponya. Nenda ukakae.